Ufukuzi. Karibu mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV katika ndani ya ufukuzi. Ngwenje TV imefukua fukua, imempata mwanadada ambaye anaimba singeli, au sio bwana? Mziki wetu wa Uswahilini au tunaweza kuita mziki wa nyumbani. Anaitwa Zasha. Amefunguka, moja wa wasanii ambao wanawakubali na wanawapenda na walio muinspire pia.
Kama alivyosema hapo mwenzangu hapo, hajakosea kitu chochote. Baba yani mwenyewe King of Singeli Msagasumu, yani ndio yeye ambaye anatupa sisi power ambayo fanya hivi fanya hivi tokea pale, yani yeye daima ndo atabaki kuwa yeye. Lakini kwa kusema kwenye upande wa mfalme, upande wa malkia, sijui waimbaji Singeli bado sijaona. Yani wapambane sana.
Zasha ameshare sisi pia kuwa hakuna msanii yoyote wa singeli wa kike ambaye anamtisha na haoni kwamba kuna msanii yoyote ambaye anaweza kapewa Jola King zaidi ya Msaga Sumu peke yake. Amefunguka hapa pia.
Yani kwa mimi hapa bado sijaona. Yani sijaona mtu ambaye anajiita malkia wa Singeli nikaona kweli huyu malkia amesimama katika msimamo wake, anafanya kazi inayoeleweka, bado sijaona. Sijui labda hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi bado sijaona kusema katokea malkia kweli anafanya mziki wa Singeli na uko juu na watu wanausapoti vizuri. Hapana, bado sijaona kwa sasa. Unajua katika mziki lazima ujiamini, katika kazi yani kujiamini, yani kujiamini ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi nimejitokeza najiamini, yani mimi kama mimi yani. Kwa hiyo sishindwi na kitu. Vipi nikivaa vizuri mwenzangu unachukia? Hujalewa unalibu shughuli kofa ya gongobia. Kwani hujui shughuli gharama watu wamegaramia. Una kijola umeazima dela makeup umedandia. Ona mikope mekusimama kucha umesijivo yani.
Lakini pia tumesanuka na kumfukua msanii anayeitwa ROBBY DILLI ambaye alitoka kwenye Bongo Flava na sasa hivi anafanya singeli. Inaonekana kabisa mziki wa nyumbani, mziki wa singeli pia wasanii wengi wamekuwa wakijitokeza na utafika mbali zaidi. ROBBY DILLI ameelezea pia moja ya wasanii ambao waliomshawishi kufanya mziki wa singeli. Amezungumza hapa.
Msaga Sumu.
Kwa nini Msaga? Kwa nini hakuwa Ponela, kwa Idi Kapala?
Kwa sababu ya Msaga Sumu ndio kina Kapala kina nani kina Msizuri ndio kwa sababu Msaga Sumu. Kwa hiyo mimi siwezi kumwangalia Sudi wakati Msaga Sumu bado yupo.
ROBBY DILLI amefunguka, alishawahi kuwa chini ya Mkubwa Fella. Nadhani tunamjua, ameshafanya mambo mengi na ameshawatoa wasanii wengi. Lakini kwa sasa hivi anafanya kazi mwenyewe, lakini pia huku akijaribu kusapotiwa na Msaga Sumu. Hapa anazungumza kipi ambacho kilichomfanya a move on kutoka kwa Mkubwa Fella na kwenda kwa Msaga Sumu. Anazungumza hapa.
Nikaja nikapita kwa Mkubwa Fella. Sio, unanielewa? Ndio maana nikwambia mimi sio msanii, mimi ni mwanamuziki. Kwa hiyo kufanya singeli sio kwamba Bongo Flava nimekaa na magoma mengi tu na Bongo Flava bado sijatoa. Na ngoma nyingi tu singeli bado sijatoa. Kwa hiyo inamaanisha mimi nafanya muziki wa aina ya kwenye familia. Kwenye familia kuna watu wanapataga kazi kutoka nyumbani na kuna watu wanapata kazi kwa kutoka nyumbani kwenda kujitafutia wenyewe. Mimi baada ya kujua nipo tayari, nikaamua kwenda kujitafutia, sikutaka msaada tena nyumbani kwa sababu niliona mimi najimudu, naweza kutafuta mwenyewe. Nikatoka.
ROBBY DILLI amemalizia pia na kitu ambacho angependa kushare na nyinyi mashabiki ambao mnaangalia sasa hivi ndani ya ufukuzi ya Ngwenje TV.
Kina mama simameni Chombe akaja huyo. Jamani simameni Chombe akaja huyo. Uzuri wa Mbeya nasema kweli we. Uzuri wa Mbeya nasema kweli we. Tatizo la Mbeya na kukejeli we. Ili akupeti peti yapate siri we. Najua Mbeya anaga posho. Maneno kidogo tulopolopo. Usombe Mbeya akiwa mtoto. Popote pale na washa moto. Kwenye Instagram yangu mimi napatikana official ROBBY DILLI. Usisahau kumalizia paka mweupe, sijui unanielewa. Kwenye Facebook napatikana hivyo hivyo ROBBY DILLI. Ushaona bwana? Na sehemu zote napatikana hivyo hivyo. Lakini ukinihitaji mimi kama mimi, kama una namba ya mfalme wa Singeli, kama una namba ya mfalme, mimi utanipata.
Lakini pia Zasha amemalizia pia na yeye kuongea ya moyoni, kuwafikishia mashabiki ambao wanaofuatilia Singeli, lakini pia wanaofuatilia Ngwenje TV kipindi cha ndani ya ufukuzi. Anazungumza hapa.
Oya wanangu kitaki menuka leo, wazee wameshuka kuna reka leo. Oya wanangu kitaki menuka leo, wazee wameshuka kuna reka leo. Kisa mtu mmoja, mtu mmoja leo, mtu mmoja.
Mtu mmoja sababu kitoka mzigo anapewa pasu kwa pasu. Yao ni noma kazi kuchoma watu mikoloshini wanamjua, wanamjua Mbagala wanamjua, wanamjua. Mimi nachopenda kusema kwanza, mashabiki wangu wasinikatie tamaa, na pia wakitaka kunipata kwenye Instagram natumia Zasha Official, na kazi zangu nazifanya kama inavyotakiwa, kama Mheshimiwa Rais anakusema kazi iendelee, na sisi tunajitahidi kuifanya kazi kama watoto wa kike, nikiwapo mmoja wapo mimi. Lakini sijataka bado kujipa jina la Malkia kwa sababu sijaona bado Malkia ambaye anaimba, bado sijaona kwa Malkia, ila ninachosema mashabiki zangu wajiandae, kazi zinakuja, wanipokee vizuri, wachekeche wenyewe sasa katika malkia ambao wanaosema watu sasa, malkia huyu je, huyu atafaa, huyu afai? Yani mimi nawaachia mashabiki kuchagua malkia. Siwezi kujipa mimi cheo kwamba mimi malkia, no. Kitu hicho kwangu hakiwezekani, ila mashabiki ndio watachagua. Kwa hiyo mimi sasa hivi na waahidi mashabiki zangu wajipange kwa ajili ya kunipokea. Kazi zangu zinakuja na sio ndogo, nitafanya zaidi ya hizo na nitaongeza uwezo zaidi ya hizo, watu mtaruka na watacheza sana.
Ndani ya ufukuzi.